اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammad almab'uth rahmatan lil alamin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la fahma lana illa ma fahimtana innaka antal jawadul karim. Katika mwendelezo wa silsila za durusi zetu za nahwu, ikiwa tumeshaangalia, tuliingia katika almarfuat, si ndivyo? Na tulisema almarfuat ni ngapi rijal? Tulisema marfuat ni saba. Nadhani tumehifadhi lile beti ama bado halijahifadhika? Mabahithu ilmi nahwin khamsun nadhamtuha wa ma shadha minha qul ilayha rawaji'u thalathatu abwabin mabadi'u ilmihi, si ndivyo? Kalamun wa i'rabu al-ma'arif tatba'u wa qul adadu al-marfu'i minhunna sab'atun wa mansubuhu khamsun wa ashrun nawasi'u. Kisha wa mabahath majruratihi qul thalathatun, ndivyo? Wa khamisuha al-majzumu wa huwa al-mudhari', ndivyo? Kwa hiyo anatuambia qul adadu al-marfu'i minhunna sab'atun, alituambia kwamba adadi ya marfu'ati ambazo tutasoma katika durusi za ilmi za nahwu ni sab'atu, ambapo tumeshamwangalia fa'il, tumemwangalia kwa tafsiri. Sasa hivi tushajua fa'il ni nani, hukumu yake. Tukamwangalia marfu'i mwingine ambaye ni naibu fa'il, si ndivyo? Kisha tulivyotoka katika naibu fa'il tukaja katika almubtada wal khabar, si ndivyo? Ni vitu viwili, kwa hiyo ni vinne. Kisha tulivyoangalia mubtada na khabar tukaja katika nawasikh, si ndivyo? Tukaanza na ismu kana. Huku katika marfu'at tutasema ismu kana, lakini tutakuja kwenda kule katika mansubat tutasema khabaru kana. Fahamiana, kwa sababu tuna deal na marfu'at. Kwa hiyo kana inamrufaisha nani? Mubtada inakuwa ni ismu yake. Kwa hiyo tunasema ismu kana. Kisha ukija katika inna utasemaje? Khabaru inna, kwa sababu khabaru inna ndio inakuwa ni marfu'u. Kwa hiyo ni vitu vingapi hivyo vijana? Sita. Kwa hiyo imebakia katika vitu saba, vitu vingapi? Ama kitu kimoja ambapo ni alituambia ni at-tawabi. Fahamiana, na tuliambiwa kwa tafsiri at-tawabi ni vitu vingapi? Vitu vinne tu utavisoma. Na hivi vitu vinne ukivisoma katika mlango mmoja ukivitabikisha, basi milango mingine huwa haurudi kusoma, maana vinajirudia. Utaambiwa tu hukumu yake ni mansub mansub, marfu marfu, makfudh makfudh. Kwa hiyo maana leo tukisoma katika marfuati, katika mansubu hatutorudia kusoma zile at-tawabi. At-tawabi tunaambiwa ni nne: an-na'at, kisha al-atf, kisha kuna al-badal na kisha kuna at-tawkid. Hizo ndo zinaita tawabi. Kwa nini zinaita tawabi? Kwa sababu zinafuata hukumu ya lile jina ambalo linakuja nini kabla yake. Mathalan kama ni naat, ataangalia hukumu ya kabla yake. Fahamiana, ikiwa ni marfu'u tairufaisha. Fahamiana. Kwa hiyo leo inshallah ndo tutaingia katika moja ya tawabi ambayo ni nini? Ya kwanza tutaanza kumsoma an-naat. Sawa rijal? Na yani nataka naam. An-naat lughatan anatuambia, an-naat lughatan anatuambia alwasf. Fahamiana, kilugha ni kama wasfu tu. Fahamiana, maana wengine wanakuambia katika Arabu unataka kusema wasf ama naat. Tunaelewa wasfu. Kwa hiyo kilugha tunaitalikisha ama tunaleta katika maana kwamba ni wasfu. Tunataka kiistilah. Istilahan anatuambia wal ism. Fahamiana, wal ismu wa alaykum salam wa rahmatullah. Wal ismu al mushtaq au al muawwal bil mushtaq. Wazi? As-sarih au al muawwal bis-sarih. Naam, kisha anatuambia al-muwaddihu limatbu'ihi fi al-ma'arif al-mukhassiss lahu fi an-nakirat. Sawa?
Taarifa imejaa ubao. An-na'tu istilaha anatuambia huwa al-ism, kwamba na'ti pia ni ismu, si ndivyo? Kisha almushtaqu au almuawwalu bimushtaq, wale tuliosoma sarfa tulielezeana almushtaq, maana mushtaq ishtaqa shay bi maana kupasua kitu na ukatoa kitu ndani ya kile kitu. Ma tunasema ismu fa'il, ismu maf'ul, mushtaqat, simefahamiana? Ikhtilafu tu mushtaq katika masdar ama fi'li, fahamiana? Naam. Kwa almushtaqu au muawwalu almushtaq. Kwa hiyo tumepata katika na'ti tuna taksimu mpaka hapo. Tuna an-na'ti inakuwa nini? Ni sarih kwanza, kwa maana tuambia pia sarih na muawwalu bisarih inakuwa ni kuna sarih, kisha tuna nini pia muawwalu bisarih. Wazi? Tupo rijal, sitaki kumwacha mtu. Naati inagawanyika sampuli mbili, kuna sarih na muawwal bisarih. Kuna mtu mpaka sasa hivi ajui maana sarih na muawwal ziko sawa, fahamiana. Katika sarih anatuambia ndio inapatikana mushtaq na muawwal bi mushtaq. Tunapata mushtaqu na nani? Na muawwalu bi mushtaq. Na mushtaq mfano wake mathalan utakusema jaa, fahamiana, Khalidun, jaa Khalidun al-Karim, jaa Khalidun al-Karim. Jaa inakuwa ni fi'il, Khalidun ni fa'il, al-Karimu ni naat. Fahamiana, ni sifa yule Khalid. Yule Khalid ana sifa gani? Sifa yake ni ukarimu. Fahamiana. Lakini naui ya hii naati nini? Nakwambia ni sarih mushtaq. Utakuja kuelewa muawwal bi mushtaq tukitolea mfano. Fahamiana. Ama utakaposema mathalan raaitu mathalan bakran, sivyo, shujaan. Ama utakaposema mathalan jaa rajulun, sivyo, mathalan jabanun, utakaposema jabanun. Kwa hiyo ikija ni nakira ni lazima na na'tu iwe ni nakira. Ikija ni maarifa ni lazima iwe ni nini? Maarifa. Ikiwa ni mansubu na ile na neli yake iwe ni nini? Mansubu. Maana hapa ni marfu na hapa ikawa ni nani? Marfu. Kuna mtu ana mushkil na hii mushtaq? Hakuna. Tuende katika muawwal mushtaq. Mathalan utaposema jaa, fahamiana, mathalan Khalidun, jaa Khalidun, yarhamukallah, asadun. Jaa Khalidun asadun, bimaana Khalidun ndo fa'il, lakini asadun ni nini? Ni naati ya Khalid, lakini asad inahitaji ta'wil. Ile ta'wili tunaipata katika asad ni nini? Sifa ya asad ni nani? Shujaa. Hii tunaelewa muawwal. Muawwal tulisema ni kitu ambacho tunahitaji tafsiri. Uwezo ukasema Khalidun ni asad, haiwezekani kwamba Khalid ni simba, kwamba tunatafuta ile ta'wili ya asad ni nini? Fahamiana? Kwa hiyo utakwambia jaa Khalidun asad, bi maana katika ta'wili ya asad ana sifa gani? Ya ushujaa. Kwa hiyo sasa umesema jaa Khalidun shuja'un, jaa Khalidu ashujaa. Kufahamiana? Ama utakaposema raaitu, ndivyo Bakra, Bakra ni jaa Khalidun asadu. Fahamiana? Kwa sababu hii maarifa pia lazima itutie alif na lam ni maarifa. Mathalan utakusema raaitu bakran al-arnaba. Wazi? Sifa ya arnabu nani kwanza? Sungura, si ndivyo? Sifa sungura ni nini? Uoga ule jaban. Kwa sasa hii jumla umesemaje? Raaitu bakra jaban. Fahamiana? Sasa katika hii jumla kwamba umeongelea Bakri ana hali gani ama ana sifa gani ya uoga, lakini haijaja kimuawwal ama haijaja kisarih, imekuja kimuawwal, inahitajika kufanya tafsir ama kufanya ta'wil. Je, tumefahamiana? Na hadha qalil fi lugha. Fahamiana? Katika muawwal bisarih, muawwal bisarih anatuambia inakuja katika jumla na shibhu jumlati. Wazi? Kule muawwal ilikuwa zinatofautiana, Kule muawwal ilikuwa nafanyaje? Natofautiana. Fa'il tulikuwa tunasema nini? Sarih, dhahir na mudhmar. Ile dhahir ndio tunapata muawwal na muawwal bisarih, si ndivyo? Sasa huku imegawanyika sarih na muawwal bisarih. Katika naat ukisikia muawwal bisarih anamaanisha jumla ama shibhu jumla. Na sisi tunajua jumla ima jumlatun fi'liya ama jumlatun ismiya. Fahamiana? Kwa hiyo tuna jumla mathalan ismiya. Fahamiana? Na jumla gani? Na jumlatun fi'liya. Si ndivyo? Mathalan tutoe mfano tutaosema jaa wazi rajulun, jaa rajulun sha'ruhu wazi tawil, jaa rajulun sha'ruhu tawil. Tunataka turibu hii jumla, tutasemaje? Jaa fi'l madhi, rajulun fa'il marfu'un, si ndivyo? Sha'ru ni mubtada, si ndivyo? Sha'ru mubtada wa huwa mudhaf wal ha'u mudhafun ilayhi, si ndivyo? Tawilun khabaru mubtada. Sawa rijal? Sasa kwa kuwa imekuja jaa rajulun sha'ruhu, hii jumla tunaipa mahali gani katika i'rab? Utaambiwa jumlatun ismiya fi mahali madha, utaangalia ile haraka ya nyuma, utasema fi mahali raf'i na'tun lirajul. Sawa? Kwa sababu hii jumla imekuja baada ya nani? Ya nakira, basi tampa itakuwa ni sifa. Fahamiana? Utavyosema mathalan raaitu, ndivyo? Raaitu rajulan maluhu kathiratun, ndivyo? Maluhu kathiratun. Wazi rijal? Utasema raaitu fi'l wa fa'il, rajulan maf'ulun bihi. Sawa? Maluhu takuwa mubtada wa huwa mudhaf ilayhi mudhaf ilayhi, kathiratun khabar mubtada. Hii jumla itakuwa fi mahali madha? Fi mahali nasbi, kwa sababu nyuma yake man'utin mansub, basi ile naat pia itakuwa ni mansub. Fahamiana? Kwa hiyo ni kijumla. Twende katika jumlatun fi'liya vile vile tutakavyosema jaa rajulun, ndivyo? Yarkabu farsan, yarkabu farsan, ndivyo? Jaa fi'lu rajulun fa'il marfu'un, yarkabu fi'l mudari'un marfu'un wa 'ala tarafihi dhamma wa fa'ilu dhamiru mustatir taqdiruhu huwa, ambayo inarudi kwa rajul, ndivyo? Farsan maf'ulun bihi mansub. Fahamiana? Imekuja jumla baada ya ism, fahamiana? Basi tutaambia jumlatun fi'liya fi mahali madha? Fi mahali raf'i na'tun lirajul. Fahamiana? Kwa huko zinakuja jumla. Fahamiana? Ama shibhu jumla tunazijua tuna nini na nini? Jar wa majrur na nini? Na dharf. Tutaposema rajulan ala farsihi, ala farasihi, si ndivyo? Qabaltu itakuwa ni fi'l wa fa'il, si ndivyo? Rajulan maf'ulun bihi mansubun, ala harfu jar, farsihi majrurun, ama farsi majrurun bi ala wa huwa mudhaf wal ha'u mudhafun ilayhi, si ndivyo? Hii jumla tu ya jar majruru unaipa i'rab gani? Utaambia fi mahali nasbi na'at. Wazi Muhammad? Ama utaposema mathalan qabaltu rajulan fawqa, ndivyo? Fawqa madha? Fawqa farasihi mathalan. Kwa hiyo pia itakuwa jumla ama shibhu jumla fi mahali madha? Fi mahali nasbi na'at, fi mahali nasbi na'at, kwa sababu ni maf'ulun bihi. Tafahamiana? Qaida anatuambia ya muawwal bisarih yakunu ba'da an-nakirat, yakunu ba'da an-nakirat. Kaida muhimu. Fahamiana? Naat unaipata baada ya kupatikana ismu ambayo ni nakira. Fahamiana? Ndio kila siku tunasema aljumal, si ndivyo? Aljumal wa ashbahu aljumal ba'da an-nakirati sifati. Fahamiana? Tuhifadhi hiyo aljumal wa ashbahu aljumal ba'da an-nakirati sifati. Tukija kusoma katika hali utaongezea tu ba'da al-ahwali ma'arif, eti wa ba'da al-ma'arif ahwal. Imefahamika ama bado? Naam.
Tunaambiwa hii naatu pia imegawanyika sampuli ngapi? Sampuli mbili. Tuna naatu inaitwa naatu gani? Naatu haqiqi. Naatu haqiqi. Sawa rijal? Na tuna naatu inaitwa naatu sababi. Naatu sababi. Wazi rijal? Kuna naatu haqiqi na naatu sababi. Tunataka tuije kwanza naatu haqiqi. Taarifu yake anatuambia huwa alladhi yarfa'u dhamiran, wazi, yarfa'u dhamiran mustatiran, sawa, yaudu ala alman'ut, yaudu ala man? Yaudu ala alman'ut. Taarifu iko wazi, haina haja ya kuelezewa, si ndivyo? Anasema huwa alladhi yarfa'u dhamiran mustatiran, ni naati ambayo inamrufaisha dhamir. Ile dhamiri ni mustatir. Tunajua dhamiri ziko za dhahir na za dhamiri ambazo ni mustatir, za bariz na mustatir, si ndivyo? Kisha ile dhamiri inarudi wapi? Yaudu ala alman'ut. Tutoe mfano utakavyosema jaa, si ndivyo? Khalidun, jaa Khalidun alkarimu, fahamiana? Jaa Khalidun alkarimu. Aina alna'tu? Hii tunaita na'at. Man alman'ut? Khalidun. Fahamiana? Man'ut ni yule aliyesifiwa. Fahamiana? Hii ni naati yenyewe, kisha tunamuita man'ut. Mustalahati ziko sawa. Sasa katika alkarimu kuna nini? Kuna dhamiri. Ile dhamiri imerufaishwa na nani? Na naati, ambayo ile dhamiri inarudi kwa nani? Kwa man'ut. Wazi ma khair wazi. Katika alkarimu kuna dhamiri ambayo ni nini? Huwa. Fahamiana? Ambayo huwa inarudi kwa nani? Kwa Khalid. Kwa utasema jaa Khalidun alkarim. Kwa hiyo naatu ukiona inarufaisha dhamir mustatir, basi ujue ni naatu haqiqi. Fahamiana? Kwa maana alkarim ni sifatul mushabbah, na sifatul mushabbah ismul fa'il, na zote zile tulizosoma zina nini? Zina dhamair. Ma ahyan tunasema nasibisha mafuulun bihi kwa sababu lazima kupatikane fa'il. Sasa ile fa'il anayepatikana ima dhamir anakuwa mustatir ama sasa nyingine anakuja dhahir. Fahamiana? Lakini kwa naatu haqiqi yule dhamiri anakuwa ni mustatir. Utakaposema jaa, fahamiana, az-zaidani au ar-rajulani, fahamiana, utasemaje? Al-aqilan. Fahamiana? Utasema jaa ar-rajulani al-aqilan, kwa sababu naatu haqiqi lazima itabikiane katika naui, katika nini, katika adad. Fahamiana? Na katika nini, naui ni tadhkir na taanith. Kisikia adad ni mufradi ama muthanna na nini na jam'i. Kisha kuna kitu kingine katika tadhkir na katika nakira wal ma'rifa. Tufahamiana? Kwa hiyo utasema rajulani al-aqilani imetabikiana muthanna muthanna, ar-rajulani al-aqilani ma'rifa ma'rifa. Sawa? Na hii pia imekuja ni nini? Mudhakkar mudhakkar. Sawa rijal? Ama utavyosema utavoleta jamu mathalan utavyosema jaa ar-rijalu, si ndivyo? Jaa ar-rijalu utasemaje jamii yake? Al-uqalau. Fahamiana? Imekuja jamii na hapa imekuja jamii. Fahamiana? Mudhakkar mudhakkar, si ndivyo? Kitu kingine maarifa maarifa. Fahamiana? Kwa hiyo lazima itabikiane. Na zote hizi kuna dhamira ambazo zinarudi. Hizi zinaitwa naatu haqiqi, hizi ni maarufu. Mathalan pia kija nakira pia utasema vile vile jaa rajulun, utasemaje? Karimun. Hakuna alif na lam kwa kuwa nakira na hapa je nakira. Sawa? Tuende katika naatu sababi. Naam. Acha tumalize kisha utauliza. Sawa? Naatu sababi anatuambia huwa alladhi yarfa'u isman, fahamiana, dhahiran yattasilu bidhamirin yaudu ala man? Bidhamirin yaudu ala alman'ut. Iko sawa?
Hii ilikuwa inamrufaisha nani rijal? Ilikuwa inarufaisha dhamir mustatir, lakini naatu sababi inarufaisha nani? Isman dhahira. Tumeona tofauti? Ni hii naatu sababi inachanganyaga wengi sana, lakini inshallah ukirakiz hakuna shida yoyote. Fahamiana? Ni naati ambayo inamrufaisha isman dhahiran, lile jina ambalo ni dhahir, bimaana hiji dhamir, lazima jina kamili unaliona ambalo ni dhahir. Lile jina linalokuja linakuwa limeungana na dhamir, ile dhamiri inarudi sasa katika manuuti. Tuba Abdurrashid, matha takwasema jaa, fahamiana, Khalidun al-aqilu, al-aqilu man abuhu. Sawa? Aina al-na'tu al-aqil, jina lililorufaishwa nani? Abuhu. Sijui fahamiana? Abuhu hapa ijaje kama dhamiri, imekuja na ismu dhahir. Ile ismu dhahir imebeba dhamiri na urudi katika man'ut. Fahamiana? Twende katika al-i'rab, utasema jaa fi'lu, Khalidun ni fa'il, al-aqilu na'tun li Khalid. Fahamiana? Abuhu fa'il, fa'il ya nani? Aqil, kwa sababu al-aqil ismu fa'il yarfa'u al-fa'ila. Sawa? Naam. Ama utakaposema mathalan raaitu, fahamiana? I'rab bado utasema jaa Khalid fi'il na fa'il yake, siko sawa hapo? Al-aqilu ni naati ya Khalidun, sawa? Abuhu fa'il. Wailu lilqasiyati qulubuhum. Leo ndo tulikuwa darasa la ile, afu mashallah kila tukisoma darasa huwa zinatabikiana. Tulisoma leo ismi fa'il, lazima imrufaishe fa'il. Ahyana kwa ni dhamiri tu. Ikiwa ni dhamiri basi tunaita na'tu haqiqi. Ile na'ti inayokuja ikimrufaisha ismu dhahir basi ndio inaitwa sababi. Sijui tumefahamiana? Kwa hapo tutasema jaa Khalid al-aqilu abuhu. Fahamiana? Abuhu lazima kuwa kuna dhamiri ambayo inarudi kwa yule man'ut. Fahamiana? Ili kuwa kuna mafungamano ya ile jumla. Leo ukisema jaa Khalid al-aqilu abu, haitakuwa ina mafungamano. Fahamiana? Naam. Ama utaposema raaitu Zainab, mathalan raaitu Khalidan, utaposema raaitu Khalidan, sivyo? Khalidan al-aqilata, al-aqilata. Naam, tena kitaratibu, raaitu Khalidan al-aqilata ummuhu. Sawa? Ndio maana nikaanza na mfano mrahisi asikilize zisichoke. Hapa anasema raaitu Khalidan al-aqilata ummuhu. Fahamiana? Irabu kama tulivyoribu, raaitu fi'l wa fa'il, Khalidan maf'ulun bihi, al-aqilata na'at li Khalid. Lakini kihakika wanasema ni na'at ya ama ni nani? Ya yule fa'il anakuja baada yake. Fahamiana? Ummuhu fa'il. Sijui tumefahamiana? Ndo naati haqiqi. Anakwambia daima inakuja mufrad. Daiman mufrad alqaida. Fahamiana? Ya kwanza anatuambia naati sababi, afwan, ndivyo? Naatu asababi daiman madha mufrad, ndivyo? Mufrad kivipi? Lau hata ikija jam'i basi ile inabaki vile vile. Utakaposema raaitu azaiduna, fahamiana? Azaiduna al-aqila, naam, al-aqilu, al-aqila, si ndivyo? Al-aqila abuhum. Fahamiana? Azaiduna hapa imekuja jamu, lakini naati yao imekuja gani? Mufrad, kwa sababu ni sharti za naati sababi lazima ibaki mufrad, daima ni mufrad. Lakini kule tuliambiwa lazima itabikiane, ikija jam'i inakuja jam'i, jaa ar-rijalu al-uqala'u, lakini huku utasema raaitu zaiduna al-aqila.
Zaidina.
Naam, mathalan jaa, sivyo? Tunaposema jaa ama raaitu takuwa awdah zaidi, sivyo? Raaitu azaidina. Kuna mtu nimemwacha ama bado? Twende katika kaida. La taqlaq. Anasema na'tu sababi daima mufrad. Tumeshaelewa kaida ya kwanza, yani daima ni na'tu utaikuta nini? Ni mufrad. Ije muthanna, ije jam'i kama hapa yenyewe tabaki katika hali moja tu, daima mufrad. Kisha anakwambia an-na'tu as-sababi, an-na'tu as-sababi yatba'u ma qablaha au ma qablahu, yatba'u ma qablahu fi tadhkiri wa ta'nith, fi tadhkiri wa ta'nith. Anasema na'tu sababi inafata tadhkiri na ta'nithi kabla ma baada, kabla. Fahamiana? Ndio maana hapa tukasema raaitu al-Khalidan al-aqilata ummu. Fahamiana? Kabla, baada. Naam, afwan, baad. Yatba na'tu sababi yatba'u ma ba'dahu. Fahamiana? Yatba'u ma ba'dahu fi madha wa madha, tadhkiri na ta'nith. Utaangalia lile jina la mbele ya naati likiwa ni muannath, basi ile naati utaifanya muannath. Nimekujibu. Ikiwa ni mudhakkar utaifanya mudhakkar. Maana tukasema jaa Khalidun al-aqilu abuhu. Abuhu ni mudhakkar, maana ile naati kaja mudhakkar. Kwa kuwa hapa ni muannathi, ikawa ni nini? Muannath. Hutoangalia kabla yake kama kule kule tulikuwa tunaangalia jaa rajul, jaa Zainabu al-aqilatu, ndivyo? Lakini huku utaangalia ma baada. Sawa? Kitu kingine anatuambia na'tu sababi yatba'u ma qablahu hadha madha fi at-ta'rifi wat-tankir wat-tankir. Tunajua taarifu na taarifu maana maarifa na nakira, fahamiana. Kisha kingine anatuambia nini? Yatba'u ma qablahu fi at-ta'rif wat-tankir wal-i'rab, wal-i'rab, fahamiana. Naam. Kwa hiyo tumepata sharti ngapi ama kaida ngapi? Tatu. Kwanza daima ni mufrad, inafata makabla yake katika nini na nini? Taadhkir na ta'nith. Fahamiana. Kisha inafata yule wa nyuma yake katika nini na nini? I'rabu na nini? Na nakira na maarifa. Ndio maana hapa tumesema jaa zaiduna al, kwa sababu ni azaiduna ni maarifa. Fahamiana. Utasema raaitu. Tutoe mfano ambao mwingine utakuwa wazi. Utasema raaitu imra'atan, nifahamiana, al-aqilu, nifahamiana, abuhu, abuha. Fahamiana kwamba tutakwambia sharti ya kwanza imetimia, daiman ni mufrad. Fahamiana. Kisha inafuata na'tu sababi ma qablaha katika nini na nini? Tadhkir na ta'nith. Maana abu ni mudhakkar na na'ti kaja mudhakkar, japokuwa nyuma yake ni muannath, lakini hatujasema la aqilata kwa sababu na'ti sababi inafaa ile wa baada. Fahamiana. Kisha tukasema raaitu imra'ata al-aqila, kwa maana al-aqila imefuata ma qabla katika nini? Katika al-i'rab. Na pia tumesema afwan, raaitu imra'ata aqila kwa sababu hii ni nakira na hii lazima iwe nakira. Raaitu imra'atan aqilan abuha. Kuna mtu tumemwacha? Hakuna. Yaqulu musannif rahimahullahu ta'ala an-na'tu, ndivyo? Leo tulichelewa kwanza pia, alafu darasa pia lilikuwa refu, ndivyo? Qala babu an-na'ti, an-na'tu tabi'un lilman'uti, tunashamjua man'uti nani, ndivyo? Fi raf'ihi wa nasbihi wa khafdhihi wa ta'rifihi wa tankirihi. Tuzihesabu ni vingapi? Anasema fi nasbihi wa khafdhihi wa raf'ihi wa ta'rifihi wa tankirihi. Fahamiana vitu vingapi hivyo? Vitano. Ameacha nini na nini? Na adad pia, bimaana katika ifradi, muthanna na jami. Kwa hivyo inakuwa vitu 10.
Ndo anatuambia wa aqulu an-na'tu fi lugha huwa al-wasf wa fi istilahi nahwiyina huwa at-tabi'u al-mushtaq au al-muawwal bi mushtaq al-muwadhdhihu limatbu'ihi fi al-ma'arif. Naam, tukuelezea katika taarifu. Fahamiana? Katika taarifu tulisema huwa nini na nini? Wal ismu al-mushtaq wal muawwal mushtaq sarih au muawwal bisarih al-muwadhdhih limatbu'ihi fi al-ma'arif wal mukhassisu lahu fi an-nakirat. Fahamiana? Kazi ya nati ni kufanyaje? Ikija maarifa basi hufanya tawdhih, lakini ikija nakira basi hufanya takhsis. Kuna mtu amefahamu hizo kalamu? Hakuna. Tuvumiliane rijali, hakuna kitu kigumu. Anatuambia almuwadhih, mama na wadhaha, kuweka kitu wadhi. Inaweka wadhihi wakati gani? Almuwadhih limatbu'ihi fil ma'arif, kitu kikiwa ni maarifa kisha naati ikaja, basi ile naati inakuwa inafanya kazi ya kufanya tawdhihi tu. Kwa maana ukisema jaa Khalidun, sisi siku zote tayari tunamjua Khalid, maana ni maarifa, tunamjua Khalidun. Kwa hiyo ukisema alkarimu unafanya tawdhihi tu. Mathalan nani leo ajaja? Hasan, utasema raaitu Hasan, wote tunamjua. Kwa hiyo utasema raaitu Hasan alkarima, ile alkarima kazi yake ni kufanyaje? Kufanya tawdhihi tu kwamba sifa yake ni nini? Kuwa ni mkarimu. Inafanya tawdhihi kwa sababu tayari tunamjua. Lakini utakavyosema jaa rajulun karimun, utakavyosema rajulun, sisi zote ni rijal, si ndivyo? So sisi zote ni nani? Ni rijal. Ukisema kalimatu rajulun ni kalimatun sha'i'. Kesho tutasoma nakira na maarifa. Ukisema rajulun ni kalimatun sha'i'. Kwa hiyo kila mmoja wetu hapa ni nani? Lakini kila mtu ana sifa yake tofauti. Huyu ataweza akawa ni bakhili, huyu ni mkarimu. Kwa hiyo utaposema jaa rajulun karim, tunakuwa tumemhusisha, tunamuongelea yule aliyekuwa mkarimu tu. Fahamiana? Kwa hiyo maana anatuambia almukhassisu lahu fi nakirat. Maana utaposema jaa rajulun mathalan rakiban, jaa rajulun rakibun, huenda wamekuja wengi, lakini sisi tutakuwa tunamhusisha nani? Yule aliyepanda tu. Kwa hiyo ikiingia katika nakira inafanya takhsis, ikiingia katika maarif inafanya nini? Tawdhih. Wadhu Muhammad? Naam. Ndio anatuambia an-na'tu fi lugha huwa al-wasfu wa fi istilah an-nahwiyyin huwa at-tabi'u al-mushtaq aw al-mu'awwal bi mushtaq al-muwadhdh li matbu'ihi fi al-ma'arif al-mukhassiss lahu fi an-nakirat. Wan-na'tu yanqasimu ila qismayn, al-awwal an-na'tu al-haqiqi wath-thani an-na'tu as-sababi. Amma an-na'tu al-haqiqi fahuwa ma rafa'a dhamiran mustatiran ya'udu ila al-man'ut. Yani kalamu zote tumeshaelezea ziko wazi, si ndivyo? Na anasema jaa nahu jaa Muhammadun al-aqilu فالعاقل نعت لمحمد وهو رافع لضمير مستتر تقديره هو يعود على محمد. وأما النعت السببي، anaingia katika sababi sasa, anasema fahuwa ma rafa'a isman dhahiran muttasilan bidhamirin yaudu ila alman'uti nahu jaa Muhammadun alfadil abuhu falfadilu na'tun li Muhammad wa abuhu fa'ilun lilfadil. Sawa. مرفوع بالواو نيابة عن الضمة لأنه من الأسماء الخمسة وهو مضاف إلى الهاء التي هي ضمير عائد إلى محمد. وحكم النعت أو حكم النعت أنه يتبع منعوته في إعرابه وفي تعريفه وتنكيره سواء كان حقيقيا أو سببيا. Fahamiana? Kwa hiyo tumepata kwamba na'tu haqiqi na na'tu sababi inamfuata nini na nini? Taarifu na tankir kwa yule manuuti wake kama tulivyosema. Wa maana hadha annahu in kana alman'ut marfu'an kana an-na'tu marfu'an nahwu au nahwa hadara Muhammadun al-fadil au hadara Muhammadun al-fadil abuhu, kaleta mfano wa haqiqi na sababi. Wa in kana al-man'ut mansuban kana an-na'tu mansuban nahwu ra'aytu Muhammadan al-fadila au ra'aytu Muhammadan al-fadila abuhu. Wa in kana man'utu makhfudan kana an-na'tu makhfudan nahwu nadhartu ila Muhammadin al-fadil au nadhartu ila Muhammadin al-fadil. Fahamiana, tunasema ni al-fadil kwa sababu gani? Muhammadin al-fadil kwa sababu gani? Itiqai sakinain. Sawa. Wa in kana al-man'utu ma'rifatan kana an-na'tu ma'rifatan kama fi jami'i al-amthilati as-sabiqati. Wa in kana al-man'utu nakiratan kana an-na'tu nakiratan nahwu ra'aytu rajulan 'aqilan au ra'aytu rajulan 'aqilan abuhu. Thumma Idha kana an-na'tu haqiqiyan zada ala dhalika annahu yatbanu man'utahu fi tadhkirihi au ta'nithihi wa fi ifradihi wa tathniyatihi au jam'ihi. Sawa. Wa maana dhalika in kana al-man'utu mudhakkaran kana an-na'tu mudhakkaran, nahu ra'aytu Muhammadan al-fadila au al-aqila. Wa in kana al-man'utu muannathan kana an-na'tu muannathan, nahu ra'aytu Fatimatan al-muhadhabata. Fa in kana al-man'utu mufradan kana an-na'tu mufradan, nahu au kama ra'aita fi hadhain al-mithalain, kama ra'aita fi hadhain al-mithalain. Wa in kana al-man'utu musanna kana an-na'tu musanna, nahu ra'aytu Muhammadain al-aqilain. Wa in kana al-man'utu jam'an kana an-na'tu jam'an, nahu ra'aytu ar-rijala al-uqala. Amma an-na'tu as-sababi fa innahu yakunu mufradan, sawa, daiman, wadih. Walau kana man'utahu musanna, sivyo, au majmu'an, sivyo. Walau kana man'utuhu musanna, musanna takuwa khabar kana. Naam. Taqulu ra'aytu alwalidaini al'aqila abuhuma, mzima. Wa taqulu ra'aytu alawlada al'aqila abuhum. Wa yatba'u an-na'tu as-sababiyyu ma ba'dahu fi at-tadhkir wat-ta'nith. Taqulu ra'aytu albanata, ra'aytu albanati, sivyo, al'aqila abuhun, sivyo. Imekuja albanati ni jam, lakini mbona imekuja mbele ni mufrad? Tutamwambia kwa sababu naati haqiqi sababi, kwa sababu daima inakuwa ni mufrad. Kisha akasema al-aqila, ameleta mudhakkar japokuwa nyuma ni muannath. Tutamwambia kwa sababu naatu sababi inafuata ma ba'dahu fi tadhkir wa ta'nithi, si ndivyo? Kisha tutamwambia imekuja albanatu jam'i, lakini hiyo tayari. Kisha imebaki nini? Mudhakkar na muannath, inafuata ma ba'dahu, si ndivyo? Naam. Wataqulu ra'aytu al-awlada al-aqilata ummuhim, ummuhum ban, si ndivyo? Hiyo sio kasra, ummuhum. Naam. Anasema fatalakhasu min hadha al-idahi anna an-na'ta al-haqiqiyya yatba'u man'utahu fi 4 min 10. Zile 10 tulizohesabu sasa nakwambia zinafuata 4 tunatu gani? Haqiqi. Wahidu min ifrad wa tathniyah wal jam'i, wa wahidu min ar-raf'i wan nasb wal khafdhi, wa wahidu min at-tadhkir wat ta'nithi, wa wahidu min at-ta'rif wat tankir. Wan na'tu sababi yatba'u man'utahu fi ithnain min khamsatin. واحد من الرفع والنصب والخفض، وواحد من التعريف والتنكير، ويتبع مرفوعه الذي بعده في واحد من اثنين وهما التذكير والتأنيث، ولا يتبع شيئا في الإفراد والتثنية والجمع، بل يكون مفردا دائما وأبدا، والله أعلم. Sivyo? Naam. Nakuhusia ili darasa usisome katika kitabu, pitia daftari tu uelewe, usije ukachumulia katika kitabu, itakupa tashwishi. Sawa, soma tu katika daftari, kiandika hizi tulizoandika ubaoni, hifadhi zote, kitabu utasoma baadaye inshallah. Fahamiana? Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wasallam. Naam.